Mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV and NDC, leo hii tena tuko ndani ya viwanja hivi vya kijiji cha Kabuku mjini, na lengo kubwa hasa lililotufanya tufike hapa ni kuja kuona namna ambavyo mkuu wa wilaya anakwenda kutoa mikopo kwa wajasiriamali walioko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Na hapa tutakuwa tunajumuika na mkuu wa wilaya kama ambavyo nimekujuza, lakini ameambatana vile vile na dasi wa wilaya ya Handeni, lakini pamoja na afisa maendeleo wa halmashauri ya wilaya Handeni, pamoja na makatibu tarafa ambao watajaliwa kufika hapa tutakuwa nao, lakini maafisa maendeleo wa kata nao wapo hapa kwa ajili ya kupokea vifaa mbalimbali ambavyo vimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na vile vile tunatarajia kuwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Handeni, naye tunatarajia atakuwepo hapa ndani ya viwanja hivi au viunga hivi vya ofisi ya kijiji cha Kabuku mjini. Ambatana na misambamba, twende tukajionee na tukasikilize namna na utoaji wa mikopo hiyo kwa vikundi mbalimbali vilivyoko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Kama bado hujasubscribe, basi unaweza kuandika neno TRC Mzundu TV Handeni DC, basi utaweza kupata matangazo hayo live kutokea hapa.
Taarifa fupi ya utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika awamu ya pili 24-25, viwanja vya ofisi ya mtendaji kata Kabukundani tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia Oktoba kwenye akaunti ya wanawake tulikuwa na milioni 655,773,706. Hapa ni pale ambapo tangazo limetolewa baada ya kufunguliwa tu mikopo tarehe 24 mwezi wa 9 2024. Halmashauri yetu ilitoa tangazo. Lakini tukatoa mkopo awamu ya kwanza, mkopo awamu ya kwanza rasmi tuna utoaji wa mikopo hii ni awamu ya pili. Awamu ya pili maombi ya mkopo yalikuwa ni bilioni 1,051,848,100 na vikundi 63 ndio viliwasilisha maombi hayo. Vikundi vya wanawake 39 viliomba milioni 622,837,100. Vikundi vya vijana viliomba milioni 367,961,000 na vikundi vya watu wenye ulemavu viliomba shilingi milioni 61,050,000. Lakini kufikia tarehe 30 Juni kwenye akaunti yetu tulikuwa na shilingi milioni 688,279,369. Siku ya leo mheshimiwa, baada ya kamati zote kupita, kamati ya kata kuangalia vikundi, kamati ya halmashauri ya wilaya kuangalia vikundi, kuangalia shughuli zao wanafanya nini, na kamati ya ofisi yako mheshimiwa mkuu wa wilaya akiongozwa na jemedali wetu Jembe Dasi wa wilaya. Mama huyu ametuongoza vizuri kwenye kukagua hivi vikundi. Nafikiri ni mwana kikundi. Lakini nikachunguza chunguza nikasikia huyu ni benka, kwa hiyo alikuwa anafanya kibenki kweli kweli. Kwa hiyo katika vikundi 63 tukapata vikundi vya wanawake 23 ambavyo vimeomba fedha na leo utavikabidhi fedha shilingi milioni 172,935. Vikundi vya vijana vitatu ambavyo leo utavikabidhi milioni 41 na vikundi vitatu vya watu wenye ulemavu ambavyo siku ya leo utavikabidhi milioni 7,200,000. Mafanikio yetu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, milioni 221,135,000 ni fedha ambayo itatolewa siku ya leo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, shukrani za pekee kwenye ofisi yako, tena kwako wewe binafsi kwa kuridhia mafunzo haya waendesha boda boda, bajaji na guta kupatiwa mafunzo kwenye maeneo yao. Mafunzo yatasaidia sana kupata vyeti ambavyo vitasaidia vijana kupata leseni ya uendeshaji wa vyombo vya moto. Lakini kipekee kabisa tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuridhia halmashauri kuchangia 10% ya mapato ya ndani kuingia kwenye akaunti na wananchi hawa kunufaika.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama maafisa maendeleo ya jamii, wahamasishaji na waelimishaji jamii, kazi yetu ni kuielimisha hii jamii. Tunakuhakikishia kazi hiyo tunaifanya kwa uadilifu, na sisi ikifika mwezi Oktoba kazi yetu ni kutiki tu, kwa sababu fedha tunayo. Lakini leo pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutafanya mazoezi mawili kama sio matatu. Zoezi la kwanza utakabidhi laptop, kwa Kiswahili zinaitwa kompyuta mpakato, kwa maafisa maendeleo ya jamii wote 21, ambayo Mheshimiwa Rais amesema kawanunulieni vitendea kazi wanapoingia kwenye PEPMIS wanapialaza, wakiingia sijui kwenye nini. Na kwa sababu sasa hivi vikundi vinaingizwa kwenye mfumo, hawatapata shida tena kuingiza kwenye mfumo, na kompyuta zenyewe zile pale. Kila afisa maendeleo ya jamii atapata kompyuta mpakato. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana, ninaomba kuwasilisha. Asante sana.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viwanja hivi vya ofisi ya kijiji cha Kabukundani, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.